Hapa Dr. Chris Mauki, mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano. Hapa ni Tanzania, Dar es Salaam, na nakupa masomo haya just right from my office with my wonderful team here, Kevin and Adolf, and we are very happy to have you. Leo ninaomba nikupe somo kama masomo mengine ambayo ni vizuri uweze kuyasoma na kuyatazama yakusaidie katika channel hii ya Dr. Chris Mauki. Lakini ili uweze kuyaona mengi na mengi na uzidi kuyapata zaidi, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafunzi rasmi wa mtandao huu au wa channel hii. Asante kwa kutazama. Thank you very much. Nakushukuru sana. Topic ya leo itakusaidia katika kujitambua wewe mwenyewe au kuongezeka wewe mwenyewe au kukua wewe mwenyewe. It's a personal growth topic. Mambo sita usipoyajua utajutia. Mambo sita ambayo utajutia sana usipoyajua. Kati ya vitu ambavyo nafundisha watu kuviavoid sana kwenye maisha ni kuavoid majuto. Najua kuna majuto ambayo huwa yanakuja, mengine huyakwepi, lakini inawezekana ukapunguza kiwango cha majuto, ukapunguza kiwango cha kujuta, ili usiwe na majuto mengi. So watu wenye majuto mengi wanazeeka wakiwa hawana furaha, kwa sababu regrets nyingi zinakusababisha baadhi hata kufa mapema kunawezekana. Sasa kuna vitu hapa sita usipotendi kuvifahamu na kuvichukulia na kuruhusu ubongo wako na akili yako ivizoee, utajutia kwa sababu hukuvijua, na ni vizuri uvifahamu, na ni vitu vidogo vidogo kabisa. Jambo la kwanza, lakini ni vya kweli. Jambo la kwanza, ni vizuri ufahamu ya kwamba unapokuwa mwenyewe, ni vizuri ujue kwamba unapokuwa mwenyewe, chunga mawazo yako. Usipojua hili utajuta. Unapokuwa mwenyewe, chunga mawazo yako. Waingereza wanasema an idle brain is a workshop of the devil. Unapokuwa mwenyewe ukakaa lonely, mara nyingi mawazo yako yanatend kuwaza vitu negative, na mwisho wa siku yana influence matendo yako kwenda kwenye vile vitu negative. Matendo haya negative yamezaliwa wapi? Yamezaliwa kutoka kwenye mawazo yaliyokuja wakati ukiwa alone. Kwa hiyo unapokuwa let's say mke wako hayupo, uko safarini, chunga mawazo yako. Unapokuwa mume wako hayupo, uko peke yako, chunga mawazo yako. Unapokuwa una simu yako na hamna mtu mwingine, chunga mawazo yako. Unapokuwa umebaki nyumbani, chumbani, uko mwenyewe, chunga mawazo yako. So mawazo yako ndiyo yanayoweza kukupelekea ukaanza kuvuta vitu vitakavyopeleka kwenye action mbaya. Unapokuwa mwenyewe, chunga mawazo yako, otherwise utajuta zaidi mbeleni. Lakini jambo la pili, unapokuwa na watu, chunga ulimi wako. Unapokuwa na watu, wengi wamejutia walivyovizungumza kwa sababu walivizungumza wakiwa na watu. Ungezungumza ukiwa mwenyewe si shida, ungekiwaza au ukaongea mwenyewe, au yamkini ukaongea na mtu huyu mmoja ukaweza kummanage. Unapokuwa na watu, chunga kinywa chako. Uko kwenye sherehe, chunga kinywa chako. Mko kwenye sherehe alafu mnakunywa, ndio chunga zaidi, kwa sababu mwisho wa siku utaongea kwa influence ya kinywaji. Unapokuwa na watu, tena especially mikutano ya akina mama, wanawake, ndio chunga kabisa kinywa chako, kwa sababu athari nyingi za wanawake ni kwa jinsi ya vitu walivyovizungumza. Kwa hiyo unapokuwa na watu, be very careful, watch your mouth. Jambo la tatu ambalo utajutia usipolijua, unapokuwa na hasira, chunga mihemko yako. When you're angry, watch out your temper. Sio mbaya kukasirika, na maandiko yananiambia sio mbaya kukasirika, iweni na hasira ile msitende dhambi. Impact ya temper yako ndio inayoleta madhara. Kwa pamoja na kwamba unaweza ukakasirika mtoto amekuuzi, ukakasirika mke amekuuzi, ukakasirika mpenzi wako amekuuzi, ukakasirika bosi wako amekuuzi, lakini watch out muhemko wako, kwa sababu muhemko wako ndio unaweza ukashika simu, Ukavunja. Mwemko wako ukashika funguo ukatupa, ukashika gari ukalibomoa, ukatupa jiwe, ukashika mtoto ukapiga, neno likakujia ukalitoa, kumbe umetukana tusi. Chunga sana mihemko yako. Kitakachofuata baada ya hapo ni majuto. Lakini jambo la nne, unapokuwa na watu, chunga sana tabia. Unapokuwa na watu, watch out your behavior, kwa sababu unaweza ukawa na watu let's say kwenye chakula, halafu tabia yako ikaonekana huyu jamaa ni mwema chakula kisipokuwepo, kikiwekwa wema wake unaondoka. Unagombania nyama, unagombania finyango, wakati ni mtu wa heshima. Unapokuwa na watu kuna vitu ambavyo unaweza kufanya ukiwa kwenu, unajua, lakini unapokuwa na watu, especially watu wasiokujua, watu wengi, kuchunga sana tabia yako, kwa sababu majuto yatakuja mengi. Hivi pale nilifanya nini? Mungu wa mbinguni, shetani alinipitia. Alikupitia akienda wapi? Chunga sana tabia yako unapokuwa in the midst of people. Jambo la tano, unapokuwa kwenye matatizo au unapokuwa kwenye tatizo, when you are falling into a problem, watch out your feelings, watch out your emotions. Kwa nini? Matatizo yana tabia ya kutupress kama tunavyominya chungwa alafu juice inatoka, supu ya chungwa inatoka. Matatizo yana tabia ya kutupress, alafu vitu vilivyofichika ndani yetu vinaonekana kwa sababu umeminywa. Ulikuwa hauonekani kwamba una matusi, sasa umeminywa na tatizo, unaanza kutukana. Ulikuwa hujulikani kwamba unalaani sana, sasa umeminywa na tatizo, unalaani kila mtu. Ulikuwa huonekani kwamba wewe ni critic, unapinga kila mtu, sasa umeminywa na problem, unapinga kila mtu. Ulikuwa hujaonekana kwamba wewe una avoid watu na kuwakwepa, sasa umeminywa kwenye tatizo. Kwa hiyo chunga sana hisia zako, kwa sababu watu watakugundua madhaifu yako sana ukishindwa kubehave unavyokuwa katika matatizo. Na jambo la sita na la mwisho, Mungu anapoanza kukubariki, Mungu anapoanza kukubariki, chunga sana hisia zako. Wengi wetu wamepoteza ndoa zao wakati wanaanza kubarikiwa kibaraka cha pesa, wakaanza kupeleka hisia zao kwenye graduation, zikaanza kuwa kubwa katika kutafuta wadada. Ndoa zao zikayumba kwa sababu hisia zao ziliyumbishwa na yale mafanikio. Mungu anavyokubariki akaanza kukuonyesha, ukaanza kupata cheo kidogo, usidharau mume wako na kuona hana hela, hana kipato. Mungu anavyokubariki usibadilishe mtaa, ongeza watu wanaokuzunguka, sio upunguze watu wanaokuzunguka. Usianze dharau majirani zako. Mungu anakubariki, chunga sana hisia zako na maneno yako na vitu kama hivyo, kwa sababu utajuta baadaye. Hivi vitu sita nilivyokupa, ukivichukua na kuwa makini navyo, I am telling you, utakuwa, utaongezeka, utafanikiwa na utazaa matunda. You will not regret. Naitwa Dr. Chris Mauki.